Bidhaa hafifu ni nini? Bidhaa yoyote hafifu ni bidhaa ambayo vigezo vya kiusalama na ubora kwa mujibu wa matakwa ya kiwango husika havijafikiwa. Sasa ni sababu gani zinaweza zikapelekea bidhaa ikawa ni hafifu? Na bidhaa hafifu maana yake ni bidhaa ambayo haina ubora stahiki, na kama bidhaa haina ubora stahiki maana yake ni kwamba hata usalama wake ni wa mashaka makubwa. Bidhaa mojawapo ni bidhaa ambazo zimekwisha muda wa matumizi. Bidhaa ambayo ilikuwa salama lakini baadaye kwa mujibu wa maelekezo ya mzalishaji ikafika muda wa mwisho wa matumizi. Bidhaa nyingine ni bidhaa ambayo imebadilisha tabia. Inawezekana haijafika mwisho wa matumizi, lakini kulingana na uhifadhi ambao kuzingatia maelekezo ya mzalishaji, kulingana na kuwekwa juani, kulingana na kutunzwa kwenye maeneo ambayo sio salama, bidhaa ile inapoteza sifa na kupoteza tabia. Utaijua hata kwa muonekano, zingine zinakatika, na kama ni bidhaa ambayo inatakiwa iwe imechanganyika vizuri, unaona kama kuna layers pale katikati. Bidhaa ile ni hafifu, hata kama kwa macho utakuwa umeiona kwamba mbona kama haijafika mwisho wa matumizi, lakini imebadilisha tabia, kopo limevimba, ambaye maji ni ya kijani kijani, maanake imeanza kutengeneza algae growth. Bidhaa ile ni hafifu. Lakini bidhaa nyingine hafifu ni bidhaa ambazo tayari shirika limetoa matangazo rasmi kwamba kwa mujibu wa rejea za kisayansi, kwa mujibu wa machapisho mbalimbali na taarifa za kidunia, bidhaa hizi hazifai. Mfano mzuri ni vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na madhara, lakini namna ambavyo wananchi wanaweza wakatambua vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, na kupitia wavuti wa shirika huwa tunatangaza pale tunapobaini, tunapopima na kubaini, tafiti zinaongezeka, dunia inaongeza uwezo wa kung'amua vihatarishi, huwa tunatangaza vipodozi ambavyo vinabadilisha rangi, vipodozi ambavyo vinatangazwa kuongeza ukubwa wa baadhi ya maumbile. Vile vipodozi kwa namna yoyote havina sifa ya kusajiliwa, hilo la kwanza. Lakini pia tumekwisha vitangaza kwamba ni vipodozi haramu. Hizo ni bidhaa hafifu na ni hatari. Lakini bidhaa zingine ni bidhaa ambazo kwa mfano nguo za ndani za mitumba, sayansi na kiwango hakiruhusu kwa sababu zina uwezekano mkubwa wa kusababisha na kusambaza maradhi kwa watumiaji. Mfano mzuri ni hizo nguo za ndani za mitumba, zenyewe zimepigwa marufuku kabisa na kiwango hakiruhusu nguo za ndani za mitumba kuweza kutumika kwa wananchi. Na tuko hapa leo kukumbushana. Tunasema hapa ili wananchi waweze kupata hii elimu, lakini waweze kuto kuzi access, waweze kuto kuzinunua. Ni dhamira ya dhati tu ya serikali kuhakikisha kwamba hawapati madhara yanayoweza kuambatana na matumizi ya bidhaa zile. Bidhaa zingine ambazo tunasema ni ubora hafifu ni bidhaa ambazo ziko chini ya matakwa ya kiwango. Kwa mfano, bidhaa za ujenzi, unakuta labda ni bomba la chuma linatakiwa liwe na urefu kadhaa kumit kufikia matarajio ya design za majenzi, Kwa sababu tunajua ujenzi una matakwa fulani na vile vitu vinatengenezwa kukidhi specifications, kifaa kile kiweze kufikia malengo kusudiwa. Sasa ni vile vitu ambavyo vifaa ambavyo vinazalishwa chini ya matakwa ya kiwango, urefu, upana na kadhalika. Lakini bidhaa zingine hafifu, ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla, ni bidhaa ambazo zimechezewa kwenye taarifa za kwenye kifungashio. Unakuta bidhaa ilifika muda wa matumizi, lakini kwa sababu ya tamaa na kujiangalia, kuwa self-centered, kujiangalia wao tu, kutaka faida kubwa, watu wanabadilisha, wafanyabiashara wasio waaminifu wanabadilisha taarifa za awali za mzalishaji. Kwa kama bidhaa ilikuwa imekwisha muda wa matumizi, wanacheza. Lakini taarifa hizi tunaomba wananchi wawe pia na desturi ya kujiridhisha kuhusiana na taarifa zilizoko kwenye kifungashio. Jiridhishe vizuri muda wa matumizi, haujachezewa. Ukisoma vizuri, kama umetulia ukaikagua bidhaa, utabaini kuna namna fulani hii ukubwa wa maneno inatofautiana na ukubwa wa maneno wa bidhaa ya namna hii ambayo tunaifahamu inayokuwa katika soko. Tafadhali, mnapopata mashaka ya kuhusiana na uhalali wa bidhaa, tafadhali tujulisheni Shirika la Viwango Tanzania tuweze kufanya ukaguzi na kuchukua hatua stahiki. Hatua ambazo watu tunachukua za haraka huwa ni kuzuia mara moja, Lakini pamoja na zingine zinahusisha vipimo vya maabara, lakini kuna zingine ambavyo ni moja kwa moja zinakuwa condemned. Lakini kingine tunakumbusha hapa wananchi, tuendelee kujiimarisha katika kujenga desturi za kujiridhisha na taarifa za kwenye vifungashio vya bidhaa mbalimbali. Mfano, bidhaa hiyo unahifadhi vipi? Inaitwa bidhaa gani? Unaitumiaje? Kwa sababu mara nyingine mtu anakutana na bidhaa hafifu ni kwa sababu hakuchukua muda wa kujiridhisha na taarifa za kwenye kifungashio. Sisi katika udhibiti TBS tunasema mlaji na yeye ni mdhibiti kwa sehemu yake. Ni mdhibiti kwa sababu kusudi la serikali ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata bidhaa ambayo ni bora na salama. Lakini shirika inafanya kwa sehemu yake, itasajili, itakagua, itathibitisha. Lakini hizi bidhaa zinaingia sokoni. Sasa anayekutana na bidhaa hizi kule sokoni, pamoja na kwamba serikali ipo sokoni kupitia Shirika la Viwango Tanzania, lakini bado mwananchi ana wajibu wa msingi kabisa wa kujiridhisha na tabia za bidhaa anayonunua ama anayotakia kuinunua. Vivyo tunasisitiza sana kuendelea kuimarisha desturi. Nasema kuimarisha kwa sababu watu wanasoma taarifa, lakini unakuta ameshaizoea sana ile bidhaa, anasema ni kama ya jana. Hapana, tuendelee kuimarisha tabia za kujiridhisha na hizo taarifa za kwenye lebo zimekaaje? Je, ni zile sahihi? Je, inaniambia nahifadhi vipi? Je, inaniambia mwisho wa matumizi, maelekezo ya kutumia na kadhalika na kadhalika. Lakini la pili, tuko hapa kukumbushana tena wajibu. Iwapo mwananchi ama mtu yoyote atabaini kuwepo kwa matendo yasiyo ya kiungwana ya kucheza na taarifa za kwenye kifungashio, michezo ya biashara ya vitu ambavyo vimepigwa marufuku na Shirika la Viwango Tanzania, kwa mfano vipodozi hivyo haramu, vipodozi vyenye matangazo ambayo ni kinyume na kanuni ya matangazo na uwekaji wa taarifa. Unakutana saa nyingine na chakula kinakuambia kinatibu. Hizo ni bidhaa hafifu. Unakuta chakula unaambia kinatibu ugonjwa fulani. Tunachojua kinachotibu ni dawa. Chakula hakitibu. Ukikutana na bidhaa hiyo, hiyo ni bidhaa hafifu. Na kwa vyovyote vile ukiona taarifa kama hizo kwenye bidhaa, uwe na hakika kabisa kwamba Shirika la Viwango Tanzania haijatoa ithibati kwa bidhaa aina hiyo, kwa sababu viwango vyenyewe vinavyotumika kama mizania haviruhusu tunaita lugha vumishi kama hizo katika bidhaa. Lakini wito mwingine wa pili ni kuwakumbusha wadau, wazalishaji, wauzaji wa jumla na rejareja, wahifadhi, waingizaji wa bidhaa kuendelea kushirikiana na Shirika la Viwango Tanzania katika kutimiza wajibu, kwa sababu jukumu la kulinda usalama wa Tanzania kutokana na athari za matumizi ya bidhaa hafifu ni letu sote, sio serikali peke yake. Serikali yuko pale kama engine, lakini kuna wadau mbalimbali wanaowezesha hizi sheria kuweza kutekelezeka. Vivyo tunaendelea kukumbusha wajibu, kila mtu atimize wajibu wake. Isiwe ni kigezo kwamba watanikuta. Hapana, taifa hili linatutegemea sote kulinda afya ya wananchi hawa. Kwa kila mmoja atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba kile anachokizalisha, kile anachokisambaza, kile anachokiingiza ni kile tu kinachokidhi matakwa ya msingi na mahususi ya viwango kulingana na bidhaa ambazo wanashughulika nalo. Lakini la pili, wananchi kuendelea kutoa ushirikiano na kuendelea kutoa taarifa, lakini na kutafuta maarifa zaidi iwapo kuna taarifa fulani wanahitaji kuzifahamu. Shirika la Viwango Tanzania siku zote imekuwa ikitoa elimu. Sasa tunapenda kuendelea kutoa elimu, lakini pale ambapo wananchi wanapodhani kwamba kuna maeneo wanahitaji kufahamu zaidi, Shirika la Viwango Tanzania lina dirisha hilo, na hizo tunaita hayo ma inquiries huwa zinapokelewa na shirika limekuwa likitoa huduma za kuwajengea wananchi uwezo kupitia forum tofauti tofauti, kwenye maonesho, kufika moja kwa moja, kupiga simu ama kuomba. Inawezekana kuna makundi ya wafanyabiashara hawafahamu vigezo katika maeneo fulani fulani. Shirika limekuwa likitoa elimu na kufanya vikao na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata huduma ambazo zinakidhi matakwa ya viwango husika, na kwa pamoja tujenge jamii ambayo ina ustawi kiafya lakini na kiuchumi pia.